Mpenzi mtazamaji wa Francis Kenneth Ngwale, leo nimekuletea ushuhuda ambao unaweza kukujenga hasa katika swala la utoaji. Tutamwangalia kijana mmoja ambaye alikuwa amechumbia mwanamke wa kanisa lingine. Huu ni ushuhuda wa kweli kabisa. Uko hivi. Kuna kijana ambaye alipata mchumba. Wakati amepata mchumba anahitaji kuchumbia. Huyu mwanamke alikuwa yupo katika kanisa lingine, lakini akawa ameshaongea na wazazi wake na ameshaongea naye kila kitu, ameshaelewana. Wakawa wamepanga siku ya kulipa mahari ambayo ni siku ya Jumatatu. Basi yule kijana kwa sababu alikuwa anakaa mbali na hiyo sehemu, ikabidi awahi sana ili siku hiyo aweze kuabudu katika kanisa lao. Alipofika, aliweza kufika siku ya Jumapili, akaweza kuingia katika kanisa hilo la huyo binti, na akiwa amebeba mahari yake ya kwamba anahitaji kuilipa ile mahari ambayo ni siku ya kesho ambayo ni Jumatatu. Alipokuwa kanisani, aliweza kusikia sauti ya Mungu ukimwambia, toa pesa au kiwango ulichonacho, toa katika nyumba hii ambayo ni ya ujenzi, ilikuwa ni sadaka ya ujenzi. Yule kijana akawaza, hii nitaifanyaje? Ni sauti ya Mungu au si sauti ya Mungu? Lakini akajaribu kutii na kusikiliza. Alipoweza kuitoa ile sadaka, alipoweza kuitoa ile mahari ambayo ni sadaka, akaitoa mahari yote pale ikawa kama sadaka kwenye ile kanisa. Lakini kumbe ile ilikuwa ni sauti ya Mungu ambayo ilimsemesha. Baada ya siku kadha wa kadha, kijana huyo aliinuka kwa viwango vya juu sana, tofauti na mwanzo, tofauti na alipokuwa mwanzo kabisa kabisa. Yote ni kwa sababu ya kusikiliza sauti ya Mungu. Nadhani utakuwa umejifunza kitu katika ushuhuda huu mdogo ambao nimeamua kukuletea.